Assalamu alaikum mtazamaji wa Bona TV, kama unavyoona bwana, mazingira yanaruhusu, tuko Uswahilini kabisa. Hapa nilipo niko Vingunguti. Nimekuja huku nia ni moja tu, kumtafuta rais wa kitaa Zai Kijiwenongwa. Tunafahamu kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunataka tufahamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tabia gani ambazo zimeweza kupungua ama watu wamestaarabika kutokea huku Uswahilini kwetu kutokana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Twende tukamsikilize Zai Kijiwenongwa, na hii ndo mitaa yake bwana Zai, na kama unavyoona mazingira yameruhusu, na hapo ndo niko nyumbani kwao. Sasa hizi jamani wazima, watu wametaradadi, dada anajificha. Bwana, nimekutana na Zai Kijiwenongwa kama nilivyokuambia kwamba nimekuja huku Uswahilini kwetu kuja tu kufahamu kwamba ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni tabia gani ambazo zimeweza kupungua, watu wamestaarabika vipi kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Niko na Zai, naweza nikamwita rais wa kitaa kutokea huku Vingunguti. Zai, mambo vipi?
Safi, si wewe?
Mzima?
Kama unavyoona swaumu kali mida kama hii.
Kwanza hongera, naona umestaarabika huku kwenye vazi la stara.
Mwezi wa mwezi mmoja jamani, tushinda hata kujistiri jamani. Miezi yote hiyo tunakaa vipi we? Kwa kimwezi kama hichi lazima tujistiri ndugu yangu.
Hivi ni tabia gani ambazo zimeweza kupungua huku mtaani kwetu kutokana na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Sie huku cha kwanza walevi. Maana huku kwetu ilikuwa si asubuhi, si mchana, si jioni, ilikuwa hatari. Yaani walevi kupigana, visa visivyoisha. Lakini toka mwezi huu uanze kwa kweli walevi kwa kweli wamepungua, wale wapiganaji wamepungua. Kulikuwa na miziki kama unavyoona hapa tumezungukwa na mibaa. Ilikuwa ta fulani kama una mgonjwa wako basi ukamtafutie sehemu, kama zikifika siku za weekend mpaka ndio umrudishe tena. Lakini kwa kweli toka mwezi huu ulivyoanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vile vitu kidogo vimefanyaje? Vimepungua. Sana sana walevi. Maana tulikuwa tunahofia kipindi kama hichi unaweza kuweka iftari yako nje likatoka jitu pale uchochoroni ukamshangaa kakaa chini hata azana haijalia kama yeye ndo kafunga.
We.
Kwa hiyo ndio kwa natusumbuaga sana mwanzoni, Ramadhani zilikuwa zinakuja. Sasa hivi aka Mungu anatusaidia.
Unasema sema wengine?
Hawajaacha. Ni jana mida ya saa 9 kamili mlevi kaleo kadirisha alikuwa wala kibalo, nikasema mtume we. Kutoka nje kumchukua mlevi yuko bui.
Hatari.
Hatari. Yaani kuna wengine bado kabisa.
Nasikia kuna wengine bado Zai hawajaacha.
Hao wapiga azana huku wengi. Kwa sababu huku kuna mazipezipe, yani ile mijitu ambayo kama hajakamilika kutoa kwa. Unajua kila Mungu mtu kampa uzazi wake kutoka tumboni kwa mama yake mzazi. Umeona? Na hakuna mzazi anayependa azae mwanae leo aje kuwa mazipezipe au alije kuwa levi. Lakini huku mara nyingi sana mijitu kutoka kijijini huko inakuja kutufanyia visa sie kwenye mji wetu. Kwa hiyo anavyosema azana ni kweli. Swala la azana huko kwetu limekuwa gumu sana. Yaani mtu anaweza kurupuka akishaona kisa kimeingia, anakaa kwenye kona anapiga kweli azana.
Na hizo tabia huku ziko.
Zipo nyingi tena kama vibanda vyetu kama unavyoviona hivi. Mtu anataka pembe ya kona ya banda. Watu washachoka, maana huku ukifika mida kama hiyo watu wanagaragara chini.
Kwa sababu gani?
Wanachoka swaumwe. Kwa mtu anaangalia yeye anarudia saa 12 12 kwenye dakika ngapi kabla kule azana haijalia ndo anaanza. Wa sasa ukimkuta mama ya Rabi ndio mkuta anapiga ile azana. Ndio wengine wanakamatwa, wanapigika. Wengine ndio hivyo wanaona ya nini? Kwa hiyo yani hiyo kweli bado wapo, yani wachache tofauti zamani walikuwa wengi. Sababu zamani kama nilivyokuwa nakwambia, zamani tulikuwa tunataka mikeka kama hapa, lakini sasa hivi futari tunalia ndani.
Kwa sababu gani?
Tunahofia hao walevi na hao wakimbizwaji. Maana huku kwetu wakakaa akashangaa mtu kakurupuka kurupu. Mtu na mivazi yake, mtu na miili yake mikubwa, anakurupusha huko mwenzangu amekaa ashinda kwa kanyaga migongoni, akanyaga iftari akatoka upande wa pili akakimbia. Kwa zile kalaa sisi tumeshazichoka. Tunabwana tuandike kikao chetu ukumbini, watu wafuturu kwa amani. Na ndio maana Ramadhani ya huku sasa hivi watu wengi wanalalamika, tofauti na zamani mtu katoka imemgongea labda nani azana hapo akae yale, huku sasa hivi hakuna. Wewe kigonga azana vyumba vyote tutalia ndani. Kweupe mtu anapitiliza zake.
Tayari.
Tunaogopa hilo. Kwa hiyo walevi wamepungua, lakini bado wale wachache wachache.
Vipi masuala ya hawa wakaka na wadada ambao kidogo mavazi yao yamekuwa sio mavazi ya stara? Wakaka wanaovaa milegezo, wadada wanaovaa kidogo nguo za kubana. Hizi mambo huku bado zipo au kidogo watu wamestaarabika kutokana na huu mwezi?
Huku wana, kwa sababu huku kwetu wanatuchukulia sisi kama vile kijijini, kama Mwanalumango, Msanga ndio wanavyopachukulia. Kwa hiyo zikaja pikipiki labda kwa sababu huyu mwenyewe si ana sehemu yake anaogelesha watu.
Kwa mtu akaja na bajaji bakavaa tu mwenyewe kiguo tu, kiguo kimembana, umeona eh? Akapitiliza akatoka akaenda dukani. Lakini sasa kwa huku kwetu sisi unahitaji uwe na moyo. Kwa sababu sisi huku watu wanapenda kukaa vibarazani kushinda ndani. Kwa na mwezi kama huu pamoja mtu kavaa shungi, lakini mtu akamtoka cheko uvale mavazi mwenyewe ukapanda kwenye bajaji ukaingia nayo. Kwa hiyo hilo kidogo limetusaidia. Wanaona haya. Sababu sio mtu ukivaa kama vile una cheko moja kali.
Tuna mcheko wetu mmoja huo.
Cheko gani? Hebu nilisikie hilo cheko.
Yaani akianza tunaanza hivi kwanza, ukishatokea kule tunaanza ai ai. Mwenzio anaitikia pembeni hii ai bati kwa.
Kumbe hakuna kitu kibaya. Kwa kutoka pale anatokea mtu anasema hivi, kwa nini una stara we? Mwezi kama una haya, miguu kaa kuku, mtu amefunga kile ya kutoka maneno makali ya uchungu. Kwa wale maneno makali mpaka yule mwenye bajaji amuita mteja wake aingie naye, kwa sababu ile eneo ni kubwa, naruhusiwa uingie, fanya yako. Na sisi tunaambia kila siku, ikifika mwezi kama huu jamani, tuwe tunaheshima nao. Kwa hiyo hatuwezi kulazimisha wewe Mkristo tukakuvisha juba au tukakutia madera, hiyo itakuwa dhambi, kwa sababu kila mtu ana dini yake. Lakini tuwe na stara. Na huku kwetu sisi kama uko Uswahilini wakiamua kuiga huku hawajui. Mtu kama kaamua kuvaa zile nguo zetu wenyewe wanaziita nini zile kama mibwanga sasa hivi mijinzi yotokeza mikubwa ile.
Jeje.
Ile mijema zamani walikuwa wanavaa walimu wakuu ile. Kwa hiyo kulikuta jeje ili kubwa mtu na utakuta utasema lime mwalimu mkuu. Kwa hiyo mtu anavaa kiuno kama nge inakuja kumbana lile jeje, tizame huku nyuma. Kitopo kifupi hichi. Na huku mambo hajazoea. Zakashangaa mlevi anatoka anazungusha bonge la konde la mgongo kuu. Sasa sisi tushazoea. Wageni mambo yale hawajazoea, wanaona mambo ya ajabu kupigwa makonde ya mgongo. Kwa hiyo ndio huku changamoto hizo. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli kwa upande wa mavazi kidogo tunaona wanaona haya, wanaogopa kwa kweli. Labda usiku ndio mtu ule kinyamsisi kapita kichochoro kinyamsisi hivyo.
Masuala ya taarabu, Uswahilini bwana, watu huwaga watu wanapendaga sana kufungulia misabufa yao, wanaachia taarabu kwa mwezi huo wa mtukufu wa Ramadhani. Bado watu wanazifanya hizi mambo kidogo zimepungua kwa upande wa Vingunguti.
Kwa huku wapangaji sisi huku kwetu kwanza tuna kitu kimoja. Mtu msumbufu huwa hatusemi naye. Tunadili na socket. Yeye anapofunga mlango wake unafanya ta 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 kimya. Yeye atakapoona zitabu ya he he he, anaona kazi ile umeme utaniharibia redio yangu. Kwa sababu huwezi kusema na mtu mwenye akili zake timamu anayejua kabisa mwezi mtukufu kama huu hakuhitaji kelele. Ndio maana kwamba huku kuna mikabila mingi. Kuna Warangi, kuna Wagogo, kuna Wakuria. Kwa hiyo kumuelimisha mtu kakaangu azime tarabu kwa sababu wewe umefunga ni wagumu. Yaani wewe cheza tu na soketi yako na kukimbia ili akitoka asione mtu, ajue ni umeme umekatika. Kwa unasema kimwili chako tap, unapumzika zako ndani kimya, yeye ajue umeme umekatika hapo. Bila hivyo mikelele itaendelea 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 itaendelea, hawazimi. Senge paka wanaomba mtu mpanga, basi naomba uzime muda huu wa azana.
Vipi Zai, wewe swaumu inapanda?
Mimi kwa kweli nafunga, si mtoto wa Kiislamu, kwa nini sifunge jamani?
Kuna wengine wanasingiziaga wana maradhi mwezi huu.
Mimi vidonda ninavyo. Haki tutandekeza vidonda na umri unakwenda. Toka tulipoanzia miaka 18 mpaka tunafikisha miaka 30 tunakwenda na vidonda tu. Kwa hiyo tunafunga pamoja mara nyingi sana huku kwetu sisi tuna ile maisha ya kusema kwamba huku jue wengi kuolewa gumu. Watu wanaishi na mabwana tu. Mtu akiona Ramadhani kwamba rudi nyumbani, mimi nifanyaje nifunge. Lakini safari hii nichoja kukipenda wanawake wengi wamegoma. Huwezi kunirudisha nyumbani mimi mwezi wa Ramadhani uishe nirudi, huo mchezo si hatuupendi. Kwa hiyo sasa hivi ndo wanawake tumegoma, tumeomba wanaume wenyewe nendeni kwenu, sisi tutabaki kwenye vyumba vyetu tutafunga Ramadhani kisha nyie mtarudi. Kwa sababu ilikuwa ujinga, haiwezekani wewe Ramadhani mimi unipeke kwetu, ikiisha nirudi nyumbani uje kukufulia nguo. Neno la ndoa kwako gumu, huku ndo tatizo hilo jingi lipo sana.
Unawashauri nini wanaume ambao wenye hizo tabia?
Mimi nawashauri sio tabia nzuri, kwa sababu dhambi ipo hata kama Ramadhani hakuna. Lakini watu wa huku wengi wanaona mwezi wa Ramadhani ndo dhambi kubwa sana kuishi na mwanamke bila kuoana naye. Ndio beba vilago vyako uende nyumbani. Na hata wazazi nao, wazazi wetu sio Waislamu wanafunga. Aona leo wewe ukiona Ramadhani beba vilago vyako unarudi nyumbani. Ramadhani imeisha, unachukua vilago vyako tena unavipeleka kwa mwanamke. Kwa hiyo sio vizuri. Mimi nachoona kama mwanamke umempenda, tena saa nyingine unakaa naye hata miaka 3 6. Unaishi naye kama mtu kasoro zake uzijui. Mpaka leo uone Ramadhani kweli. Na hiyo funga uongo. Saa nyingine unakaa na mwanaume mpaka labda mwezi unaandama kama leo, kesho anakwambia nenda nyumbani kwako. Pamoja sio Mungu akuhukumu, Lakini kwa macho tunaona sio vizuri. Au saa nyingine kwamba tufunge wote, mume na mnafunga wote pale chumba kimoja. Anakwambia oh, kila mtu akanunue iftari yake ale kivyake. Usiku ukifika mnafunga kilango wote kweli?
Vitu hivyo haviwezekani. Na hata kidini wenyewe hairuhusiwi.
Sasa huko zako imo hiyo. Kila mtu akanunue iftari yake, kila mtu ale kivyake. Ikifika usiku mwingine mwingine kwenye sofa, wewe kitandani. Asubuhi maisha mengine yaendelea vile vile. Ndio tunavyoishi huko. Na mimi siendi. Kama wewe basi la kwenye kochi, basi lala kwenye kochi, utalala wewe. Kwa hiyo ndio mnanuniana. Yeye anafunga na kununua chakula chako kama huko, kama mwenyewe utapika, hela akupi. Akamwambia langu alamu. Naambia alamu ni ile nini upepo. Ndio napoingia mfukoni nachukua akiba yangu, naenda kuna futari yangu 2000, naenda kununua 2000 tutakula. Sababu huwezi kuniambia mimi alamu ni ile upepo na kule nyumbani sipo. Sasa ndo utajuza mji huu anafunga au tunafungana.
Okay. Hivi unahisi kwamba hizi swaumu za huku kwetu Uswahilini zinasui kweli kwa sababu kuna na kutokana na hizi story ambazo unazonipa?
Huku kwetu bwana, kusema walimwengu ya Mungu ndo anayejua, lakini mtu kafunga anaweza kumtoka neno hapa kwa shanga wenyewe, mlokaa pembeni mkasema mama kafunga, au mtu akikimtoka neno zito anasema samani Mungu. Ndio tunavyoishi. Mtoto anataka kukera hapa likakutoka neno kali zito. Akikumbuka kumbe nimefunga. Kwa hiyo tu wagumu sana kipande hicho, bado hatujazoea. Labda kwenye chungu 20 hivi ndio tutabadilika badilika taratibu. Lakini kwa kipindi hichi na kwa kigumu sana. Unaweza kachukua jiwe kamtandika mtoto wa kichwa anapokukera roho. Sasa kama kwamba mzazi wake akashakwambia rudi nyumbani umekataa, na yule mzazi kashakuwekea kisitanda na nyumba. Kwa hiyo visa bado vipo vya pale pale. Na pamoja ndio maana tunasema kauli zipungue. Kama si wazazi kwa watoto tupunguze kauli chafu. Na hata si watu wazima. Unaweza kaongea na mwenzio kauli chafu. Mama si umefunga we? Wewe bora unywe maji, mtoto atakwambia hivyo. Neno uloongea. Kwa hiyo hatujui labda mwenzangu. Hili tuloliongea la kusema bwana mume aye kwenye kochi wewe kitandani mpaka Ramadhani ishe na sui. Maana kusia kwetu tuna kauli moja kusema wewe sio Mungu. Sio Mungu, wewe umeenda kwa Mungu ukajua neno kama sio kweli. Kwa hiyo huku ndo tunavyoishi kakaangu.
Watu wanasema kwamba swaumu hufuatana na swala, swaumu hufuatana na kuvuta nyiradi, swaumu hufuatana na kusoma Qur'ani. Nataka nifahamu kwako wewe Zai, waga hivi mambo hizi vitu unavifanya?
Huku sasa hivi saa ngapi tuko nje? Huku kwetu mwenzangu labda huku mwenzangu swala mimi naona kwa wanawake sijui labda tunaswalia ndani uweze kumsemea nafsi ya mtu. Kwa hiyo wengine wanaingia vao ndani, wengine kama wanavaa tumekaa nje hapa mpaka azana inalia, story ndio hizo hizo zinakwenda zinajirudia. Lakini mida saa 4 misikitini tunakwenda.
Wewe una swali?
Mimi sitaki dhambi mwezi mtukufu kama huu nikute jala la usiku, sijui kesho yangu. Aka mimi nafunga kile kuswali siswali.
Kwa nini uswali?
Kwa sasa hivi siwezi kuswali kwa sababu kwanza toka mwezi uanze. Hapa katikati nilipata na mafua kifua, na hasa ukiwa na mawazo. Funga uwe nafsi yako kwanza itoke ile ma stress. So unafunga wewe roho yako nyukunywa. Unaenda kuswali baada useme maneno ya Mungu, unawaza nikimaliza hapa mie ili janga lilonikuta mwaka huu mimi nitalimaliza. Kwa hiyo kwa mimi nafsi yangu sidanganyi. Mpaka leo chungu cha 5 kwa kweli sijakaa chini kumuomba Mungu wangu. Lakini nitaswali. Kwa nini niongope nikute kifo cha usiku nihukumiwe? Na kinachotoshinda huku kama tunavyosema kufunga kama wenyewe wanavyokuambia Waislamu, utakiwe la mwanaume akupe. Na wazazi wapo vijijini umri kama huu tunakwambia mzazi akupe futari. Na huku kijiji cha huku sio kama vijiji vingine ukutemekeka nje ukae chini ule. Watu washaka funga vilango vyao na futari vyao wanakula ndani. Utaenda kumuongea mtu kila kwa mtu kesho maneno yanaanza. Mtu akwambia changa la futari. Huku ndo mwendo unaokwenda. Toa 2000 uchange la futari na ukae chini ule.
Huku watu hawatoi labda swadaka za futari, hizo mambo huku hakuna.
Huku mwenzangu hakuna, labda atoke Muhindi, maana kuna mijengo ya Wahindi. Na hata sadaka yenyewe ikienda haifai kupigana, kusukumana, kudondoshana haifai. Yani watu mtu ikitoka sadaka labda mtu kaja kama anakujaga mtaani unajua. Wale wagawaji fitina, maneno, kukuangalia usoni, si sura yako mbona kama inaonekana wewe sio mfungaji. Hivyo kuna kibango cha uso kinaonyesha wewe kafunga au hujafunga. Kwa hiyo umetoa visadaka weka. Kwa hiyo tunawakera hadi wale Wahindi.
Kwa sababu wanapeka box ya tambi pale chini, sisi tunapotaka tupewe watuletea mambo ya kutunyima, ndio yatoka kundi sukume mwindi kule mbio pale chaka chaka, kila mtu akamata zari yake aondoka. Sasa ndo wanaogopa hiyo karaha. Kwa hiyo wangekuwa wanakuja tu sadaka, bwana tumekuja labda nyumba hii nyumba hivyo, lakini sadaka zinakuja mnazisikia usoni tu, sadaka zimekuja, wanachukuliwa watu wenye nani hao na wengine wapati.
Kwa kumalizia, Zai Kijiwenongwa, una lipi la kuwashauri wadada ambao wanakutazama pamoja na wamama ambao wako manyumbani ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Nini wafanye, nini waache kufanya?
Mimi cha kwanza nachopenda mwezi kama huu jamani, kwanza cha kwanza tuuheshimu. Tuuheshimu vipi? Mwezi huu kwa mwaka mara hii moja. Kama mtu pombe, kama kuvaa nguo ambazo tunazivaa labda zile za kukaa miili yetu wazi, Kwa kipindi kama hichi tuzivumilie, tuziekeni ziive. Maana nguo ukiweka kwenye sanduku inaiva. Umeelewa? Na wale ambao wana kauli chafu za matusi, kusengenyana, maana mara nyingi sana Uswahilini kusengenyana, kukombea hata kama mtu kafunga. Lakini mtu bado anasengenyana, ukimuuliza akapaka niwe Mungu. Nafsi tu mwenyewe inatakiwa ujiulize kwamba hivi jamani kinachokitenda sio kizuri. Na wanaume ambao wanaishi na wanawake wakiona mwezi wa Ramadhani wanaambia rudini makwenu, sio vizuri. Mmeona mwezi wa Ramadhani mwanamke unampenda, muoe jamani. Uzuri wa dini yetu haina gharama. Au sio? Mwite shehe wako, bwana mimi labda mwezi umenikuta sina maisha. Ila kwa sababu nataka nikuoe mke wangu, pamoja tunaitana ndoa za uji maana huku kwetu. Unaona mwezi wa Ramadhani akutafutia sababu na kufukuza, maisha yanaendelea mengine. Lakini umempenda mwanamke, kaeni chini muoane, mstiriane. Hicho mimi nachokipenda. Na hata kama wenye mabaa apunguze mikelele. Kipindi kama hichi, maana mtu anajua kabisa muda huu wa adhana bado anaendelea kufungula mabaa, mikelele, yaani tafalani hivyo. Na hata kama ni kipande cha labda cha sadaka. Kuna watu sisi Uswahilini kwetu wana maisha magumu, sio wote wanakula futari. Kuna wengine wanafunga kwa moyo kabisa na watoto, lakini unamuona kabisa hana uwezo wa kupata chochote kile. Na kuna watu wana uwezo wanamwaga futari, mimi nawaona. Kama jana mwana mtu katoa poti zima na mwaga, mimi nafsi yangu imeniuma. Kwa sababu tambi shilingi ngapi? Ukwetu 1400. Unashinda kununua hata tambi hata poti zako 10 ukampelekea mtu. Mwingine huwezi kufunga labda una vidonda, lakini unaweza kununua sadaka yako ampekea mtu, bwana jirani yako, bwana hivi na hivi, bwana mimi sadaka yangu watu wanakula. Au umeshindwa chakula, tafuta watu waalikeni watu wale. Lakini sio unamwaga chakula mtu anakiona. Huko kwetu tuna maisha hayo. Yaani mtu kwanza amwage chakula aonekane yeye ndio mwenye hela. Kwa hiyo kipindi kama hichi ni dhambi, muite mwenzako. Umefunga chakula, umefunga Ramadhani yako umemaliza, umeona jirani yako hana. Hata watoto sasa hivi watoto kwetu wanafunga sana ujue. Yaani wengi watu wa Uswahilini wanafunga kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na vitoto vinafunga, mtoto anamkuta mama anamchukua mwanae, aenda kuomba iftari, aenda kununua iftari ya buku. Lakini njia zote anazozipita pale nakuta watu wamekaa nje wanakula iftari. Wengine wema tukatai huko kwetu wanaoita watu wanakula. Lakini wengine hawana roho hiyo. Kwa hiyo pamoja ni hali ngumu, tunasema hali ngumu kipindi kama hichi. Lakini mimi na imani kwamba sio wote hatuna hela. Sio wote tunashindwa kununua sukari kumkabidhi mtu akapika uji tu akanywa. Sio wote tukanunua pakti za tambi tukasema jamani mtu fulani hana uwezo lakini kafunga tukamkabidhi. Kwa hiyo jamani tubadilikeni. Kama una uso huku kwetu tukokote. Sababu hizi shida zipo kokote. Kwa hiyo mtu yeyote anaona kwamba ana uwezo wa kumsaidia mtu baki akamsaidie. Kwa hiyo mimi kwa kwetu sasa naomba ni yoyote anayejiona kwamba yeye ana uwezo wa kumsaidia mtu jamani. Wanakuja wanaulizia jamani bwana nyumba gani wanafunga, lakini kuna watu wana maisha magumu. Mtu akila iftari kesho asubuhi anafunga tena. Sababu ana haja ya kufunga lakini uwezo hana.
Hivi funga ni nguzo ya ngapi kwenye Uislamu Zai? Nataka nifahamu. Zai amefurahi bwana.
Mimi najua unajua nataka kuniche.
Nataka nifahamu kutoka kwako. Kwa sababu kuna nguzo tano za Uislamu. Nataka nifahamu katika kufunga ni nguzo ya ngapi kwenye Uislamu?
Ndugu yangu, watu wote wanajua kwenye kufunga kuna nguzo ngapi
Kwenye Uislamu.
kwenye Uislamu, watu wote wanajua. Umeelewa? Umeelewa? Kama jirani yangu anavyokujibu kuna Shabani, sio kuna nani, kuna nani. Nafikiri washajipata jibu. Umeelewa? Hapo ndo kwenye maneno.
Hivi Zai ulishawahi kusoma madrasa?
Mimi kwa kweli mimi nilisoma lakini sikusoma sana kwa sababu Mimi sehemu unajua Iringa mambo ya madrasa hamna eh? Kwa sababu nilisomea Iringa. Ehe. Kwa hiyo elimu tulikuwa hatuna. Lakini pamoja mimi sikusoma kwa sababu elimu ya watu wazima zipo.
Umefikiria vipi labda kwa umri ambao unao sasa hivi ukarudi tena madrasa?
Tunaenda kama hivi, kuna kama hivi kipindi cha Ramadhani wale wanakujaga kila nyumba. Kama hivi hapa wanakuja wanaomba, kuna kuwa na mawaidha, mnafundisha wanawake kuswali kama nilivyosema. Watoto wangu nashukuru wanakwenda chuo, pamoja mimi mwenyewe mzazi elimu ilinipita pembeni, lakini naenda chuo na wanangu wanapenda waende chuo wajue ya Mungu kesho yake, kwa sababu dunia imebadilika. Mtoto anatakiwa mwanzie chini, asijakaa kama kijiwe nongwa. Pamoja na yote sijui chuo, lakini imani ya roho nayo, sababu kuna mijitu hapa kwetu tunaishi nayo milevi, inajua chuo lakini hayafanyi mambo mema.
Kweli.
Kwa hiyo nafsi yangu sijui chuo, lakini nafsi ina uoga.
Ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Kwa sababu kama binadamu mtu mzima mwenye miaka yake 40 anakuja kupiga azana kalewa, utasema huyo ana akili timamu? Na saa ingine anasoma dua pale kalewa bwi mwezi kama huu, Mwenyezi Mungu anamtia laana. Lakini mie kidogo sojua, naogopa hofu yangu, kuna vitendo nikivifanya najua kuna kesho.
Hivi ni tukio gani ambalo uliwahi kulifanya kwenye maisha yako na ukasema unasema kwamba sitaweza kulirudia tena?
Uongo kwenye Ramadhani. Yaani zamani labda ni utoto, tulikuwa tunasema tumefunga kweli, wazazi wanajua mtoto sisi tumefunga, kumbe tunakwenda tunakunywa pombe. Ukija unatafuta shuka lako unajifunika, mzazi anajua jamani leo Zai anaswaumu huyu, kumbe umelewa. Ikifika muda mkeka unakaa chini unafuturu na wenzako, yani hivyo. Yani kwa hiyo kile kitendo mimi kikifikia kwa nafsi yangu naona nilikuwa nafanya ujinga mkubwa sana, kwa sababu nilikuwa simuongopei mamangu, simuongopei babangu, wala simuongopei, nilikuwa namuogopea nani? Mwenyezi Mungu wangu. Kwa hiyo tabia hiyo mimi yani ndo nikikaa nasema kama Mwenyezi Mungu aniepushe.
Hayo ndio yalikuwa ya Zai Kijiwenongwa. Niko huku Vingunguti bwana, nilikuja kutembelea na nilikuwa nataka nifahamu vitu vingi sana kutokea huku kwetu Uswahilini, tabia gani ambazo zimeweza kubadilika. Kama ulivyomsikia Zai amezungumza vitu vingi sana, masuala ya ulevi, masuala ya uvaaji na mengine mengi. Ila mimi nakusihi kwamba usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kama BONA, yani Bona TV. Ni Tevida Mswahili, nyuma ya kamera yuko Director Alon, mzee wa Bumper. Good day.